Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibuni katika mwendelezo wetu wa masomo ya unajimu wa nyota ambayo yanajiri kwa wiki mara tatu, na siku ya leo nataka kuzungumzia mtu maskini akiota anacheza ngoma, yaani mtu maskini alafu akaota anacheza ngoma. Maskini akiota anacheza dansi ni ishara ya kupata utajiri au mabadiliko makubwa ya maisha yake, yaani kama maisha yake kuwa mazuri. Ukiota umemwona mwanamke anacheza dansi au ngoma peke yake kwenye ndoto hiyo, ni ishara ya kwamba utakumbwa na kashfa au utasikia habari mbaya. Ikiwa utamuota mwanamke anacheza dansi au ngoma peke yake, utakumbwa na kashfa au utasikia habari mbaya. Ukiota ndoto hiyo, ujue utakutana na vitu kama hivyo. Ukiota unacheza ngoma au dansi na hakuna mtu wa nje ya familia yako, hiyo ni ishara ya kwamba utapata habari ya kukufurahisha. Yaani ukiota unacheza ngoma au dansi ndani ya nyumba yako huku umezungukwa na familia yako na hakuna mtu yoyote wa nje, yaani unacheza tu dansi huko na familia yako, hakuna mtu yoyote wa nje, ni ishara ya kwamba utapata habari ya kukufurahisha au sherehe. Mgonjwa akiota anacheza dansi au ngoma, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu na kupona maradhi yake. Kwa mtu ambaye labda anaumwa alafu akaota anacheza dansi au ngoma, hiyo ni ishara ya kuishi maisha marefu. Yaani atapona ile maradhi yaliyokuwa yakimsumbua. Na msafiri akiota anacheza dansi au ngoma barabarani, hiyo ni ishara ya kukumbwa na hiyo ni ishara ya kukumbwa na shida, mikasa, dhiki na maafa katika safari yake. Kwa hiyo kama wewe unasafiri alafu ukaota unacheza dansi au ngoma barabarani, hiyo ni ishara mbaya, sio nzuri kwako. Yaani katika hiyo safari yako utakumbwa na mashida, mikasa, dhiki na maafa katika safari yako. Na ukiota unacheza ngoma au dansi juu ya meza, jukwaani au juu ya kichuguu au mlima, hiyo ni ishara utatishwa na watu usiowajua au utapata hofu kubwa kutoka kwa watu usiowajua, au utaanza kujihisi wewe ni mkosaji na utaishi kwa hofu. Ukiota unacheza dansi au ngoma peke yako, hiyo ni ishara ya kupata wasiwasi au dukuduku. Yaani uko peke yako kwenye ndoto unaota unacheza ngoma, utapata wasiwasi au dukuduku. Na ukiota unachezea mtu ngoma, yaani ukiota unamchezea mtu ngoma, hiyo ni ishara ya kwamba wewe uliyeota utashirikiana na mtu huyo katika matatizo yake. Na ukiota umevutwa ili uingie katika ukumbi wa dansi au ngoma, hiyo ni ishara ya kuwa utaokolewa kwenye matatizo au majonzi, au utaepushwa na shutuma za kusingiziwa utakayeota ndoto hiyo. Na ukiota wanyama wachafu wanacheza ngoma au dansi, utapata vita kubwa ya wazi bila kificho. Yaani ukiota wanyama wachafu alafu wanacheza dansi au ngoma, utapata vita kubwa ya wazi bila kificho. Na ukiota wanyama mchanganyiko, yaani ukiota wanyama mchanganyiko wanacheza dansi, ni ishara ya kuvurugikiwa kwa mambo yako. Yaani wanyama mchanganyiko, sio aina moja, yaani mchanganyiko wa wanyama ukiota wanacheza dansi. Na ukiota mgonjwa anajilazimisha kucheza dansi, yaani ukiota mgonjwa anajilazimisha kucheza dansi na akashindwa, atasikia kifo cha mgonjwa mwenzake au ni ishara ya kifo chake. Umeona hiyo jinsi ilivyo. Na ukiota umemwona mtoto anacheza dansi au ngoma, ni ishara ya kwamba mtoto huyo atapata matatizo ya kuongea au atakuwa bubu, kwa sababu mtoto anapocheza dansi hurusha mikono yake kuonyesha hisia zake kwa mtoto mdogo. Lakini na mtu aliyefungwa jela akiota anacheza dansi au ngoma, Hiyo ni ishara ya kwamba ataachiwa kuwa huru. Mimi ni Mnajimu Kuluthum, sio mwingine. Namba zetu za simu kwa wale wenye matatizo mbalimbali, tunaomba wafike ofisini kwetu Kifuru, Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni 0713 340948, 0787 43 21 48, na namba nyingine ni 0765 40 74 33. Kwa wale wenye matatizo ya kinyota mbalimbali, pete za bahati, kusafisha nyota, mivuto ya biashara, basi watatupigia simu kupata maelekezo jinsi ya kufika ofisini kwetu. Na wale ambao wako mikoani wanaohitaji kutumiwa huduma zetu watatupigia simu, tutaongea, tutajua jinsi ya kuwafikishia bahasha zao, kwa sababu kila siku tunatuma bahasha mikoani, nchi za nje na wilaya na vitongoji mbalimbali. Kwa wale ambao wako mbali wasifikirie hawatapata huduma zetu, watapata huduma zetu kwa kutumiwa kwa usalama zaidi kokote uliko, na utapata bahasha yako ya dawa. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum.
Kutana na Mnajimu Kuluthum. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.